Mwaliko wa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye sherehe hii ya tamasha la utamaduni ambalo sisi mkoa tumekuwa au tutakuwa wenyeji. Kikao chetu cha leo kama nilivyosema au ilivyosemwa ni cha maandalizi ya tamasha. Yako mambo mengi yameshaanza kufanyika, tutapitishwa, tutaona, lakini niendelee tena kusisitiza kwamba sote kuelekea kwenye jambo hilo tuwe. Jambo lingine ni matukio ya uhalifu yanayoendelea kwenye mkoa, lakini kwenye taifa, ambayo yametajwa tajwa mengi yakiwa yanaharibu image, na haswa yale ambayo wengine walikuwa wakifikiri serikali inahusika kwa maana ya watu kupotea potea, lakini nyote ni mashuhuda. Kule Singida walipatikana waganga wa kienyeji ambao wamehusishwa na upotevu wa watu. Kwa bahati mbaya tena kwenye mkoa wetu nalo nimesikia tukio kama hilo limetokea kule Tunduru, wafanyabiashara wawili walienda huko wakapotelea huko na wakapoteza maisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havifurahishi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuyaangalie maeneo yetu. Pongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Nyasa, nimeona mganga wa kienyeji ambaye alijaribu kutaka kupotosha wananchi, lakini mambo mengine ni ajali yanayotokea ambazo nyingine zinapoteza maisha, nyingine zinasababisha ulemavu. Tujitahidi sana haya mambo kuyasimamia. Yaani haipendezi mtu anapoteza maisha kwa kitu cha kizembe ambacho tungeweza kukidhibiti. Gari limebeba makaa ya mawe tani 40 linataka kuiovertake bodaboda au nataka kuovertake gari ya abiria kwenye mlima. Yaani ni vitu vinahitaji akili na busara ya hali ya juu. Baada ya hilo, nizungumzie pia kidogo uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo uko mbele yetu, na kama mnavyokumbuka tarehe 15 ya mwezi wa 8 Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI alizindua pale Dodoma na sisi tulishiriki, na kutokea pale kuna activities zinatakiwa kufanywa mpaka kufika tarehe 27 ya mwezi Novemba ambapo utafanyika uchaguzi. Kwa hiyo niombe waratibu na wakurugenzi, jambo hili mlipe umuhimu wa hali ya juu, tuendelee kubainisha kila activities zinazotakiwa kufanyika na nini kifanyike kutokea ilipozinduliwa mpaka tutakapofanya uchaguzi, ili uchaguzi ule ukafanyike kwa mafanikio makubwa.